Kwa leo tuko kwenye uchambuzi wa kitabu cha waraka kwa Waebrania. Nina furaha jambo moja ambalo naliona kwa nguvu sana. Ina prove a lot of things ambayo tumekuwa tukiyasema huku nyuma. Mtazamo wa usomaji siku ya mwisho kabla ya kuanza uchambuzi wa kitabu cha Waebrania, nafikiri Jumapili iliyopita tulizungumza kitu kinachoitwa anagnosko. Mnakumbuka eh? Hamkusoma, maana yake hamkusoma, hamkutulia na kuangalia kwa umakini. Did you check? Tukajifunza na tukaona kweli kuna namna ambayo ukiangalia maandiko unatoka na mambo ambayo sio. Nikamwambia mwanzoni wakati tunaanza dawa ya kudumu ya mafundisho potofu, nikasema kuna engo ambayo ukiangalia Biblia unatoka na kitu kinachoitwa mafundisho potofu. Kuna engo ambayo ukiangalia, kuna engo ambayo ukiangalia na maandiko yakitazamwa kwa engo mbaya unapata kitu kibaya, ndio shida yake. Na sometime watu wana fight ku keep that angle aliyotazama. Kwa mfano, ukiangalia Biblia kama Musa ndo central figure au kinahusu Musa, unapata kitabu, unapata dini fulani ambayo inaitwa Judaism, si ndio? Ya, dini ya Kiyahudi ni watu ambao Moses is the center wa kitabu, wa maandiko matakatifu. Maana yake Mwanzo mpaka Malaki is like it is focusing on Moses. You get Judaism. Na ndio maana mwandishi wakati anaandika kitabu cha Waebrania ana lift nafasi ya Yesu against Moses inclusive, pamoja na kwamba amemzungumza Yoshua pia, amezungumza habari za malaika. In fact, kuna watu ambao Biblia ni kitabu cha namna ya kudeal na mambo kadha wa kadha, sio habari za Yesu. Kwa ndio maana wakisoma wao wanatafuta mbinu za kuwa wachawi kule. Kwa ghafla watu wanakuwa kama waganga wa kienyeji. Kuna jicho tu ambalo ukilitazamia you get in the wrong destination. Kwa mwandishi wa Waebrania anafanya kazi kubwa sana ya kucorrect all those notions. Yaani I was just nilikuwa nashangaa jinsi anavyo flow. Unajua, nimewahi kusoma kitabu cha Waebrania, nimewahi kwenda kwenye fellowship mbalimbali na kustudy na kudiscuss kitabu cha Waebrania, lakini this time nilipokuwa nasoma ni kama nasoma kitabu kipya kabisa. Nilikuwa nashangaa mwandishi anavyo flow, kuprove na kudisprove, kuprove na kudisprove. Maana yake kuna cream ambayo inatakiwa ipatikane only through Jesus Christ. Kwa hiyo inabidi aondoe chochote ambacho kina mask Yesu, kinamsababisha Yesu asionekane. Bwana asifiwe. Ndio maana ni kitabu ambacho kimejaa comparison. Ana compare mara Yesu na malaika, mara Yesu na Musa, mara Yesu na Yoshua, mara Yesu na Melkizedek, mara Yesu na kina Ibrahim wazee wa Israel, mara Yesu na Haruni na makuhani wengine, mara Yesu na sadaka za Agano la Kale. The reason anafanya hivyo is to present Christ purely as the center of the message of God. Hello. Kwa ni muhimu sana. Ndio hafanyi hivyo kwa utani. He is doing deliberately. Si niongee Kiswahili Kiingereza chenyewe? Anafanya kwa kukusudia. Kiswahili tungesema makusudi kale. Ameamua kuhakikisha ya kwamba ana outwit anything ambayo inaonekana iko high than Christ. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ndo kitu kikubwa ambacho nimekiona mpaka sasa hivi. Sasa kwa sababu nimesoma mpaka mwisho, I just liked wakati na tafsiri. Mtu mmoja leo nilikuwa naongea naye, akaniambia, nikamwambia, unajua nyewe mnaweza mkawa nafikiri mnaona natuma notes, I'm just doing ili nyie mjifunze, lakini I find myself speaking in tongues wakati naandika notes. Kwamba for me it is a wow message. Si kama unaelewa eh? Ni ujumbe ambao unashangaza, unagusa roho yangu. Ni ujumbe ambao unabeba tangibility ya kile ambacho Mungu amekifanya ndani ya Yesu Kristo. Sasa mambo ya msingi ambayo tuliyaona na nataka na sisi tupite kwa haraka leo. Kwenye kutafsiri kitabu chochote kwenye Biblia usitafsiri kama kisiwa. Mnakumbuka eh? Yes.
Ruhusu akili yako itembee kwenye maandiko mengine. Ninasema amba amba. Mwandishi alichokuwa anakifanya ni hicho, anaenda Isaya, mwandishi wa Waebrania anaenda Isaya, anaenda Zaburi, anaenda Mwanzo, anaenda Kutoka, anaenda Kumbukumbu la Torati, anaenda na nukuu maneno ya Yesu kwenye Matendo ya Mitume, anaenda na nukuu maneno ya Yesu kabla hajaondoka duniani katika hali yake ya mwili. He's doing that ili kuonyesha kwamba hakuna maandiko ambayo ni kisiwa. Hakuna kusema Ufunuo wa Yohana unajitegemea. No. Hakuna kusema Mwanzo inajitegemea. Lazima kimoja kitafsiri kingine. Sasa wengi wakisoma na hawaelewi kwa sababu tafsiri kwa kwenye kitabu kingine, huwa wananyanyua vichwa vyao na kuipa maana maandiko kulingana na ufahamu wao. Kwa hiyo Apostle Shemeji anatoka na ufunuo wake kwa sababu aliposoma habari za Yesu kwa namna ambapo Musa aliandika hakuelewa. Matokeo yake akasoma ya kwamba Mungu anakaa katika hekalu, alafu yeye akafikiri tujenge sehemu ambayo Mungu anakaa bila kutafsiri maana ya hekalu kwenye vitabu vingine. Tuko mpaka hapo? Kwa lazima uruhusu uondoke kwenye sehemu inaitwa kisiwa. Usikubali kukaa kwenye kisiwa. It's not a land, it's a landlocked country. Hakuna kitabu kwenye maandiko matakatifu au kwenye Biblia ambacho chenyewe ni imejitosheleza. Siku moja nilikuwa nasoma kitabu cha Yuda bwana. Ina mistari yake 26, lakini ile ngoma heavy. Mstari mmoja wa kitabu cha Yuda unaweza ukaandikia vitabu vitatu. So the guy did the summary ya maandiko matakatifu. Summary. Anaingia hapo, anakuja kwa Balaamu, anaingia hapo. Hizo unaona kama anakusanya, anakusanya, anakusanya. Tuko pamoja eh? Yeah, kwa hiyo ukisoma Balaamu jiulize kaandikwa wapi? Nenda kamsome pale, unaelewa scenario nzima. Kwa haiwezi kuwa kisiwa. Bwana asifiwe. Ya kitabu cha Waebrania kama ambavyo tunasoma nyaraka zingine imechukua fundisho lake kwenye maandiko ya Agano la Kale. Umewahi kusikia mtu akisema, unajua bwana, nyaraka ndio vitabu ambao waamini wanatakiwa kusoma. It is okay. Lakini nyaraka zimetoka wapi? Si umeelewa? Nyaraka zimetoka wapi? Kwenye Agano la Kale. Kila kitu ambacho Paulo aliandika, Petro aliandika, yote alikuwa ananukuu kwenye vitabu vilivyokuwepo. Kitabu gani kilikuwepo? Mwanzo mpaka Malaki, ambayo yanaitwa nini? Maandiko matakatifu. Kwa maandiko matakatifu ni Mwanzo mpaka Malaki. Ukisoma kwenye Waebrania maandiko matakatifu, ujue sio Waebrania. Ni kwamba imetajwa vitabu vingine, sawa? Ukisoma Yesu akitaja neno kama maandiko yanavyosema, he is not talking of anything else isipokuwa ni Mwanzo mpaka Malaki. Tuko pamoja eh? Kwa ukisikia kama maandiko matakatifu yanavyosema, unatakiwa ujue ya kwamba ni ujumbe unaotoka Mwanzo mpaka Malaki. Aidha ni Musa, vitabu vya Musa, manabii au Zaburi. Kwa hiyo waandishi wa nyaraka walikuwa na jicho kali sana. Kwa hiyo ufunuo wa Kristo. Walipotazama maandiko ya Agano la Kale, wakakusanya evidence ya kiumbe kipya ndani ya Kristo, alafu wakaandikia nyaraka kama barua zinazotuhusu sisi. Sawa? Lakini hawakuokota nini? Hewani. Trust what is written. Tumeelewana mpaka hapo? Hawakuokota hewani. Hata Musa anafundisha utoaji, anatoa kule. Anafundisha upendo, anatoa kule. Shida unatazama kwa jicho gani? Kwa mtu ambaye anafahamu mzuri juu ya Kristo, ni rahisi kusoma Agano la Kale na kupata injili kamili. Na we have a way of doing it. Tuna njia ya kufanya hivyo. Ndio maana tunapochambua kitabu cha Waebrania, jana Messi aliniambia anashangaa kuona ya kwamba kitabu cha Waebrania ni kama vitabu vya zamani. Havigombani, anasemaga Biblia inajikoroga, haijikorogi. Sisi ndio tumekorogeka. Kwa ukitazama unagundua ya kwamba kitabu cha Waebrania ni Mwanzo mpaka Malaki, Lakini iliyotafsiriwa. Bwana asifiwe. Tu kama mnaelewa eh? Iliyotafsiriwa. Maana yake ndio maana siku moja niliwaambia wakati nafundisha dawa ya kudumu ya mafundisho potofu nikasema hivi, the New Testament scripture unlocked the Old Testament scripture. Mnakumbuka? Maana yake huu ni ufunguo wa kukuambia kule kulikuwa na nini ambao watu walikuwa hawaoni. Wazee walikuwa hawaoni. Ndio maana anasema Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu kwa njia nyingi na namna nyingi, mwisho wa zamani hizi anasema nasi kwa njia ya mwana ambaye ni nani? Yesu Kristo. Kwa hiyo only when you read in the light of Christ ndio unaweza ukaelewa Musa alikuwa anamaanisha nini. Ndio unaweza ukaelewa kitabu cha Mwanzo kina matumizi gani. Maana unaweza ukaingia kwenye kitabu cha Mwanzo, wewe unachotafuta, unatafuta nini? Lineage ya Kaini. Hivi mke wake Kaini nani? Maswali ambayo maswali magumu. Yaani maswali unaouliza kwa ajili ya Biblia inategemea wewe unaangalia nayo kwa jicho lako. Kwa jicho gani? Mke wa Kaini anaitwa nani jamani? Kama aliondoka, mama alikuwa na watoto wengine. Yaani that's the question ambayo mtu anauliza. Alikuwepo Adamu kweli? Watu wanatengeneza vitu vingine wanasema hivi, kunawezekana kuna kitabu kingine bwana. Hii au inawezekana kulikuwa na familia nyingine, sio Adamu tu. Unatengeneza kichwani kwa sababu you are not focusing on the right thing. Ndio maana hatusomi habari za Ketura na tunajua ni mke wa Abraham. While it is useless. Why? Haionyeshi chochote ya kutufundisha kwa habari ya nini? Kristo. Umewahi kusikia watoto wa Ibrahimu wengine? Tunafundishwa habari za Isaka na Ishmael kwa sababu ina fundisho la kiumbe kipya ndani. Ina fundisho la Kristo ndani yake. Ketura mnamfahamu jamani? Eh? Ketura ni mke wa Ibrahim baada ya Sara kufanya nini? Lakini unakuta tu ametajwa Ketura ikawekwa nini? Nukta. No other stories. Kwa ni muhimu sana kujua kwamba maandiko ya Agano la Kale ni maandiko ambayo yamembeba Kristo lakini kwa lugha ya maficho. Kwa lazima unaposoma kwenye Agano Jipya unatafsiri. Ndicho ambacho tunajifunza kwenye kitabu cha Waebrania. Namba 3, njia nzuri ya kutafsiri maandiko, unasema na kufasiri maandiko ni kutumia maandiko. Scripture interpret scripture. Usome tu asema Gideoni akavunja vunja madhabahu ya baba yake, akajenga madhabahu ya Mungu aliye hai. Unaibua kichwa chako, inasema inawezekana kwenye familia yenu kuna madhabahu ilijengwa na baba zako. Kwa hiyo tunavunja madhabahu hiyo sasa ili tujenge madhabahu ya Mungu kwenye ukoo wenu. It's none of your business. That's not what he's talking about. Umefanya private interpretation, umenyanyua kichwa. Nani amekuambia madhabahu zinavunjwa kwa maombi kwanza? Sasa mwenzako ilikuwa imejengwa sehemu ya kuchinjia wanyama, akaenda akabomoa. Sasa kuna madhabahu za kiroho. Where do we get that? Umeona sasa eh? Somo gumu hilo unajua. Maana watu tumevunja madhabahu hapa mpaka madhabahu mpaka kama yangekuwepo yangekoma. Maombi ya siku 40 ya kuvunja vunja madhabahu. Yangekuwepo kweli, yangekoma sana ubishi. Eh? Wengine tumefika sehemu tumejenga madhabahu kwenye nyumba zetu, sehemu ambayo Mungu anakaa. Unaweka nguo yako pale, unapiga magoti, mnainama na kusujudu. Sehemu ambapo mnakutana na Mungu ni kwenye nini? Madhabahu. Sasa achana hizo, lakini kuna madhabahu zingine ambazo ni mbele ya makanisa, tunaita pia madhabahu. Unauliza neno madhabahu, the root word ni slaughter. What are you slaughtering here? Kama Yesu hakutosha kuchinjwa, wewe unachinja kondoo gani hapo? Shida ni kwamba hatuleti makondoo, sasa ndio shida kwenye madhabahu. Bwana asifiwe. Kwa Old Testament terms zinatafsiri kwenye Agano Jipya. You don't take them literally. Nimeongea Kiingereza kigumu eh? Huyachukui kama yalivyo, una copy na kupaste. Kwamba kwa sababu damu ilivyopakwa mzaliwa wa kwanza akakombolewa, na sisi tupake damu kuprotect mzaliwa wa kwanza wa familia zetu. Who told you hayo ndio matumizi yake? Biblia ghafla inageuka kama kitabu cha kiganga na cha kichawi. Kwa nini? You are looking for wrong things. Tunajua Kondoo aliyechinjwa walipokuwa Misri ilikuwa ni lugha ya picha ya Kristo. Anaitwa nini? Kondoo wa Pasaka. Na Paulo anaandika Pasaka wetu amekwisha kutolewa. Maana yake it was a promise, now in Christ it is fulfilled. Sasa mtumishi, kwa nini tukijengaga makanisa, mahekalu tunaweka wakfu? Tunahisi kuweka wakfu tunamweka Mungu ndani. Number one, God stays kwenye hekalu. Wonderful enough, hekalu hilo ni wewe. Hiyo ndo ngoma imeshaga hapo. Kwa tukija hapa ni wana wa Mungu wamekutana, ambaye Mungu anakaa ndani yao. Bwana asifiwe. Kwa hiyo hili kusanyiko halijaja kwenye madhabahu inayojibu kwa moto. Apostle, una madhabahu ya mafundisho. Kwa sababu we like the word madhabahu sana. Tunaelewana mpaka hapa eh? Kwa hiyo relax. Iache maandiko ya tafsiri maandiko. Iache maandiko anasema amba amba. Sehemu ya kwanza madhabahu imetajwa ni Mwanzo 8 mstari wa 20. Nani alijenga? Nuhu. Akaweka wanyama wote walio safi. Unajua maana ya wanyama walio safi? Holy. Tunajua maana ya wanyama siku ile nilikwambia eh? Maana ya wanyama ni nini? Watu, mtu. Kwa mnyama aliye msafi ni lugha ya nini? Kiumbe kipya kilichozaliwa ndani ya nani? Kristo. Sawa? Ni sadaka isiyo na mawaa. Kwa Kristo alifanywa sadaka isiyo na mawaa, maana yake holy, set by God, set apart by God. Umekumbuka eh? Yeah. Ndio maana anasema mbwa amearudia matapiko yake, kama mpumbavu anaporudia kwenye upumbavu wake. Nguruwe amerudia kugagaa matopeni. It's not talking about nguruwe particularly. Paulo sehemu moja akasema Mungu aliposema usimfunge ng'ombe kinywa apurapo nafaka, akamuuliza does God really cares about mifugo? Akasema no. Mungu alikuwa anafundisha habari za nini? Za watu wanaofanya kazi shambani mwake. That's what he meant. Kwa hiyo ukitazama Agano la Kale kwa jicho hilo, unaona mambo yanayohusu Kristo na matokeo yake ambayo ni mwamini. Sawa? Yeah. Hivyo ndivyo ambavyo inaonekana. You understand ukisoma namna hiyo. La sivyo tutaanza kuacha kula kitimoto sasa hivi. Wangapi wanakula kitimoto hapa? Sisi tunajua imeandikwa usile au? Ache huyu, unajua yule jamaa. Yeah, lakini sisi tunaelewa kwamba hakuwa anakataza nguruwe. Yeah. Lakini mtu akitake literally anapotea. Sawa? Kama ambapo alipoambiwa nijengeni hekalu nipate kukaa katikati yenu, wakajua Mungu naona amechoka kukaa anapokaa, sijui mbingu ya ngapi. Kwa hiyo ngoja tumjengee nini? Hekalu. Wakajenga. Alafu Stefano anasema hivi, hata kumbe Mungu akae huko. Stefano aliposema hivyo, kala jiwe. Unavunja dini ya watu. Sababu siku zote tunapiga magoti hapa tukijua Mungu yuko hapa. Alafu wewe unasemaje? Mungu akae hapa. Nafikiri hata hekalu, pazia la hekalu lilipochanika, watu walishona tena. Continue with your religion. God stay there. Kwa hiyo unaona kabisa limepasuka, shona tena. Kwa hekalu, hebu tuache kwanza, twende mbele. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo ni jicho la kutazamia. Kuhusu Waebrania kuna mambo kadhaa nataka tucheki. Audience ni immediate audience ni Waebrania, Hebrews. Sawa? Sawa? Yeah, kuna unaweza ukaangalia nani kwenye Google wana namna wanavyotofautisha Israelite and Jew and Hebrews. Kwa ajili ya kuongeza knowledge yako, just go and search. Sawa eh? Yeah. Lakini hao ndio immediate believers. Hao ni watu ambao ni lineage ya Israelite. Kwa unaweza ukaelewa kuna lugha ambazo wanatumia kule ambazo wanazielewa. Sawa? Tuko pamoja eh? Waebrania. Kuna lugha ambazo wanazielewa. Yaani you just mention, wanasema I know what you are talking about. Wanazungumza habari za kondoo wa Pasaka, I know. Ndio maana kwenye lugha zile ni juu wakitaja neno wazee usifikiri ni wazee wetu sisi. Yaani not us, wazee wao Waebrania. Sawa?
Lazima unaposoma wazee kule unaona wanazungumza vitu gani. Kwa hao ndo immediate na ni believers. Ndio maana anawaambia tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii. Mbele huko anasema lakini nina ana habari zao, anatumia lugha gani? Ni kwamba anasema kuna mambo anayotarajia kutoka kwao. Actually unaweza kutarajia mambo mema kwa waamini tu. Kwenye mlango wa 6 na 10 kuna vitu amezungumza kama hivyo. Tutaenda huko pia, hamna shida. Kwa kila sura inategemea sura nyingine. One of the thing ambayo ni mbaya, ukianza kusoma Waebrania unaanza na chapter 10. Chapter 11 ndo watu wanaanzaga, bora 10 sasa. Watu wanaanzaga 11. 11 kwa sababu ya nini? Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Huko watu wanaweka imani zao wanavyofikiri, lakini tafsiri ya hiyo imani imetolewa huko nyuma. Kwa pale imani ya kupata gari ndio inakuwaga pale. Imani ya kupata nyumba ndio inakuwa pale. Imani ya kufaulu mtihani ndio inakuwepo pale. Ndio watu wanawekaga vichwani mwao, lakini is not talking about that faith. Hiyo imani ni imani ya wazee. Kama ungesoma kuanzia 1 mpaka 10 ungeelewa alikuwa anamaanisha imani gani. Sio vibaya ukikomaa ya kwamba nataka nichomoke hapa na hichi kitu mpaka ile naamini itakuwa, lakini that's not matumizi yake. Sawa? Sawa? Yes, unaweza kuwa na imani kwa yule mwanamke, nikigusa pindo la vazi lake nitapokea uponyaji. It's okay ukipatia huko, lakini ukisoma Waebrania 11 inazungumza imani ambao wazee walishuhudiwa. Kwenye hiyo imani hata hawakupokea vitu walivyokuwa wanavitaka. Unaelewa maana yake sasa? Kwa ukitumia ile kwa ajili ya kupokelea vitu unaweza kukosa pia. Kwa sababu inayozungumziwa pale ni kwamba waliona Yesu Kristo kwa mbali, wakamwamini kama ahadi, yet walikufa kabla Yesu hajafa. Kwa hiyo they saw the promise. Umeona eh? Waliona promise wakashangilia, alafu wakafa before the promise was fulfilled. Kwa wazee wale walikufa katika imani. Maana yake waliamini kitu ambacho hakijatokea. Ndio maana imani yao inaitwa nini? Imani ya yatarajiwayo. Ni uhakika ya mambo yasiyoonekana. Lakini kwetu sisi hatuwezi kuwa na imani hiyo kwa habari ya Kristo. Kwa sababu Kristo ameshaonekana. Alafu tuna uhakika kwa sababu kuna evidence. Wakina Tomaso wameprove wakasema, umetoboka na umefuka. So the evidence is there. Na evidence kubwa zaidi ni kwamba anaishi ndani yetu. That is even super. Kwao ilikuwa ni ngoma wanaitazama kutokea mbali, wakasema wow, I can see. Anasema manabii walitafuta tafuta. Petro wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 10. Manabii wakatafuta tafuta habari za wokovu utakaotujilia sisi, wakitazama ni muda gani ambao Roho wa Mungu alikuwa anawaonyesha. So they saw in the distance. Hiyo ndo imani yao, sio imani yetu. Wazee walishuhudiwa kwa imani ya aina hiyo. Sawa? Kwa it is wrong kutumia ule mstari kwa ajili ya imani juu ya nini? Vitu. Sawa? It is wrong kutumia kwa ajili ya imani juu ya nini? Uponyaji. It is not the use of it. Tungeanzia moja tusingepata shida. Kumbuka imeanza basi. Unaweza kuanza na barua na basi. Saibaba ngurika. Kwa basi imani. Kwa hiyo unagundua kwamba zilikuwa zinahusiana. Hem, soma moja. Moja inaanza na Mungu. Sawa? Chapter 1 inaanza na neno Mungu. Chapter 2 inaanza na nini? Kwa hiyo, kwa kule hii story inaendelea, sawa? Yaani mwandishi amejipanga vizuri. Unajua Biblia isingekuwa na mistari, tungekuwa tunasoma vizuri. Walioweka mistari walikuwa na nia nzuri. Ili tuweze kufanya nini? Kunukuu na kucheck na kuricheck iko wapi. Lakini baada ya kuwekwa tukatafuta mistari pendwa. Ukawa naibuka tu. Wafilipi 4:13, nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Unaomba maombi, unatamka mstari huo unapoingia kwenye chumba cha mtihani. Wakati moyoni mwako unaanza kupata A, aliyesema mstari huo alikuwa na maana hivi, hayo juu mambo yote anayoyaweza, kulala njaa, kushiba, maana yake kugonga A na kugonga F, nayaweza. Ndicho anachomaanisha. He's saying nothing moves me. Ndicho anachomaanisha pale. Lakini ukitokea 13 ukaacha 12 na 11 na 10, ayaya, Basi unafikiri umeunukuu vizuri, unaweka na mlangoni pale, nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu, huku naomba mtoto wako asife. Maana yake naweza kufiwa na kuishiwa. Yaani fresh, yani akiishi fresh, akifa fresh. Ndicho ambacho maana ndicho ambacho Petro actually alikuwa na Paulo alikuwa anamaanisha. He's saying negative or positive, I am capable. Christ gave me strength to carry on with everything. Ndicho anachomaanisha. Okay, kwa hiyo ndio shida ya mistari pendwa sasa, eh? Yeah. Kwa walioweka hawakuwa na nia mbaya. Walikuwa na nia nzuri kwa ajili ya kusaidia study. Shida ni kwamba sisi tukanyofoa. Kwa ni muhimu sana. Kwa inaanza kwa hiyo, mbili inaanza na kwa hiyo, tatu inaanzaje? Naomba ushike mic alafu usome. Tatu inaanzaje?
Kwa hiyo ndugu watakatifu,
Ehe. Ndio maana nikasema hiyo barua imeandikwa nani? Kwa waamini. Ndio kwa hiyo ndugu watakatifu. Ehe. Nne.
basi ikiwa ikaliko,
Basi. Kwa kuna story nyuma, ehe.
maana kila kuhani,
Maana kila kuhani imetoka wapi? Story iko nyuma ya makuhani, ehe.
kwa sababu hiyo,
Kwa sababu hiyo, ehe.
kwa maana Melkizedeki huyo
Kwa maana Melkizedeki, hiyo ni saba, eh?
ndio.
Ehe. Nani anasemaje?
Basi katika hayo,
Ah, basi katika hayo. Yaani hakuna hata sentensi moja ambayo inaanza kama new story. It's dependent of the above. Ehe.
basi hata agano la kwanza,
Angalia, basi hata agano la kwanza. Kwa hiyo lazima ujue agano la kwanza limezungumziwa huko nyuma. Ehe.
basi torati,
Basi torati, ehe. Unaona?
basi imani ni kuwa,
Basi imani ni kuwa na hakika. Tunaanziaga hapo sisi sasa. Sisi tunaosoma Biblia kwa ajili ya mahitaji yetu ya haraka haraka, tunaanziaga hapo. Kidogo tunaingia na 12 ambayo inasemaje 12?
basi na sisi pia
Na yenyewe inaanza na basi. Alafu 13 upendano wa ndugu na udumu. Nafikiri nasema hivyo, eh?
ndio.
Yeah. Sasa usipojua ina mahusiano, unaanza na upendano wa ndugu. Huu upendo umetengenezwaje? Ndio maana Pastor Yosia juzi alikuwa anafundisha na akazungumzia habari za first love. Kwa sababu huku mwanzo inazungumzia upendo wa Mungu mpaka aliyotimiza ndani ya Yesu Kristo. Ukielewa huo upendo ndio unaweza kufundisha namna ya kupenda wengine. Ukianza kufundisha watu namna ya kupenda wengine wakati hujui upendo wa Mungu, una crack the wrong code. Ndio anasema hivi, hivyo Waefeso 5 mstari wa kwanza, Paulo anasema hivyo mfuateni Mungu kama watoto wanaopendwa, mkaenende katika upendo. Unaona kinachoanza? The first love is God loved us. Kinachotengenezwa pale ni genuine love. Mtu ambaye anajua Mungu ni kila, hana upendo. Hamna. Yaani yeye mwenyewe ana hasira kama Mungu wake. Like son, like father. Yaani ndo maana like a father like a son. Ndo maana ufunuo wa Mungu usio sahihi unatengeneza waamini wasio sahihi. Kwa sababu unajua reference ya mwisho ya maisha ya mtu ni nini? Kama Mungu mwenyewe anafanya hivi. Unaona, eh? Kwa nini mimi nisifanye hivi? Lakini mtu akisema kama Mungu alinipenda bure bure, akanisamehe dhambi zote bila kulipa ndururu. Unaona, eh? It is easy to forgive. Rahisi kusamehe hapo. Lakini mtu ambaye kila siku analipia upendo wake kwa Mungu, analipia msamaha wake kwa Mungu, unajua ngoma ikiharibika inakuwaje? You gotta pay. Hata Mungu mwenyewe anasema nisaidie nami nitakusaidia. Na unatoa mstari ambao hauko kwenye Biblia yote. Tumeelewana, eh? Yeah, kwa hiyo ni muhimu kabisa kumuelewa Mungu as God is love. You miss that, you miss maisha ya mwamini. Maisha ya mwamini ni reflection ya baba yao. Bwana asifiwe. Maisha ya mwamini ni reflection ya baba yao. Ndio maana Mkristo anaweza akaingia kwenye maombi anaangamiza wachawi. Kwa sababu yeye anajua God hate wachawi. Usimwache mwanamke mchawi aishi. Wanaume sijui wanafanyweje. Hivi hakuna wanaume wachawi, eh? So don't take, usichukue Kumbukumbu la Torati literally. Sawa, eh? Usichukue Kutoka literally. Unaweka mpaka kwenye nyimbo, naelekea Kanani, naelekea Kanani, naeleke, mwambie Farao nimeokoka, Sitarudi tena Misri, naenda Kanani. Naelekea Kanani. Ni wapi? A good bit, eh? Naona mlipokuwa tunaimba mlikuwa mnasikia na hamu ya kuimba. Sawa. Kwa mwandishi anafanya kitu kimoja kizuri sana. I liked nilipokuwa nasoma. Mwandishi alikuwa anafanya progressive explanation. Yaani kila sehemu alikuwa anafunua jambo alafu analielezea. Yaani nimependa alivyokuwa anamuelezea Yesu na malaika. Kwanza amefika sehemu, unajua hawa watu lazima walikuwa na same level of belief about angels. Lakini anataka ku raise nafasi ya Yesu above angels. Kwa hiyo anaanza kumuelezea Yesu na malaika. Unaona eh? Alafu anaonyesha kwamba malaika hana nafasi sawa na Yesu, kwa sababu Yesu ni mwana na malaika ni nini? Ni mtumishi, sawa? Sawa. Alafu anaonyesha aha, na kuna ujumbe ambao ulikuja nao malaika na kuna ujumbe aliokuja nani? Mwana. Basi tuchukue ujumbe wa nani? Unaona eh? Ghafla akafunua ya kwamba ujumbe wa malaika ni sheria au torati ya Musa, sheria ya dhambi na mauti. You remember? Sasa akafunua hiyo sheria ya dhambi na mauti. Alipewa na malaika, alipewa nani? Musa. Mwandishi akajump, akamkompea hata nani? Musa na Yesu. Kwa sababu kwa hawa watu Musa alikuwa na nafasi kubwa mioyoni mwao kuliko nani? Yesu. Akaanza kukompea. Kwanza akacheki Musa ni mwaminifu kama Yesu, lakini wote walikuwa waaminifu kwenye nyumba ya Mungu. Musa alikuwa mwangalizi, Yesu ni mjenzi. Tunajua alijengaje? Kwa kufa na kufufuka kwake akajenga nyumba ya Mungu ambayo ni sisi kanisa. Umeona eh? Kwa Musa akaelezwa pale. Unajua kinachofuata? Nani ataniambia kinachofuata? Lazima atakuwa Yoshua. Sababu Yoshua ndio alipokea kijiti. Sawa? Kwa hiyo Yoshua aliwafikisha Kanani. Watu wanasema Kanani ndio ilikuwa maana ya ukombozi. You have to ataanza kutafsiri sasa Musa, Yoshua na Yesu ni nani? Anasema kama Yoshua angeliwapa ahadi isingeandikwa sehemu nyingine ya kwamba, umeona? Kwamba Kanani ingekuwa ndo promised land. Unasikia ninachosema? Kanani ingekuwa ni promised land, asingesema sehemu nyingine ya kwamba wewe nisome. Sije nikatia chai hapa. Sije nikashindwa ku anagnosko. Nataka nisome hiyo kwa sababu nataka nikuonyeshe alipokuwa ana flow. Ana flow vizuri kabisa. Akiingia mwingine kwenye kinga anasema I know this, Jesus is still bigger than this one. Anaenda mbele, I know this, Jesus is still bigger than this one. Mpaka inafika sehemu Yesu anakuwa revealed. Hiyo ndo alichokuwa anakifanya. Ndio maana tukasema tukisema the Bible is Christocentric, hatujakosea. It's purely true. Angalia Waebrania. Itakuwa ni Waebrania 4. Yoshua yuko ngapi jamani? Umeona watumishi nguo vizuri. Anasema maana kama Yoshua angaliwapa raha, kuna raha ya Mungu pale imezungumza Sabato, si ndio eh? Kama Yoshua angewapa Sabato, asingelinena siku nyingine baadaye. Kwa kuna siku nyingine alisemaje? Leo kama mtaisikia sauti yake, msifanye mioyo yenu kuwa migumu, ili wapate kuingia kwenye raha yake. Wako Kanani, unawaambia kuna raha ya Mungu. Yoshua alikuwa amewapeleka wapi? Umegundua eh? Kwa Kanani was not a destination. It was what? Kivuli cha mji. Kwenye Waebrania 10 anasema hivi, Abraham akakataa kujenga nyumba. Akakaa kwenye tent. Unajua kwa nini? Alikuwa anautarajia mji ambao mwenye kuujenga na kuubuni ni nani? Mungu. What is that? Christ in you. God in a man. Akaona akasema wow! Ndo alichoshangilia. Akasema sijengi hata nyumba. Nataka ile nyumba ambayo Mungu na mtu anakaa ndani. Kwa hata kama alikuwa haelewi vizuri, kumbuka they are all dead men. Dead men maana yake they are not men of the spirit. They were not born again. Ndio maana wao waliona, hawakuwa nayo. Lakini they believed the gospel by just understanding the message kwamba something is coming. Alafu wakagrasp wakasema wow, wow. Sijenge hata nyumba. Nataka saa yote Mungu aniambie niingie kwenye hii nyumba. Kwa sababu wao they didn't have the full revelation. Ndio maana ujio wa Yesu ndio umefunua kazi ya Mungu kwa ukamilifu. Tunaelewa mpaka hapo eh? Yeah. Kwa asingewaambia sehemu nyingine kwamba kuna raha inakuja. Yoshua angewaambia hivi, tumefika, business over.
Kumbe the business ilikuwa haijaisha. God was trying to preach to them. Wao wakafikiri nini? Location. Physical location. Unaelewa hicho? Ko Kanani haikuwa destination ya Mungu wa Israeli. Ilikuwa ni life of God in a man. Mji ambao mwenye kuubuni na kujenga nani? Mungu. Kwa hekalu ilikuwa ni lugha the same. Hema ya kukutania ilikuwa ni kitu kile kile. Kanani ilikuwa ni kitu kile kile. The same language, the same thing, different languages. Kwa hiyo tukubaliane ya kwamba Mungu anawasiliana na watu kulingana na level ya ufahamu wao. Halo? Narudia tena, Mungu anawasiliana na watu kulingana na level ya fahamu zao. Kuna kitu akisema, wao wanaelewa. Hema ya kukutania wakaelewa. Advance hekalu wakaelewa. Advance a city wakaelewa. Halo? Sawa, unaongea na Danieli, unamwambia habari za siku hizi ya kwamba kutakuwepo na ndege za kivita zitakuwa zina mabomu ndani, zina nini. Akiona unafikiri atasemaje? Naona ndege ya kivita imejengwa na aluminium. Aluminium ilikuwa haijafumbuliwa, platinum, sijui nini, uranium, bomu la nuclear. Unategemea Danieli aseme maneno kama haya? He can't contain. Atasema tu nikaona panzi mkubwa juu ya anga, ukubwa wake ni kama dhiraa 30 na futi 45, akitema moto kwenye mdomo wake. Sisi ndo tunamfundisha sasa shule, sema hiyo haikuwa panzi baba, ilikuwa ni ndege ya kivita. Anasema kisha nikaona nyangumi wa chuma chini ya maji. Nyangumi huyo ndani yake amebeba samaki wengine wa chuma pia, ambao wale samaki wanaweza wakatoka wakaenda angani wakayumba yumba yumba yumba. Samaki wa ajabu sijawahi kuona. Alikuwa anazungumza nyangumi za kivita, submarine. Sawa sawa. Ndio maana watu wanahangaikaga, Biblia na sayansi imetofautiana bwana. Unaona pale Yoshua akasema jua simama, tunajua kwamba jua alitembei, natembea ni dunia. Unaanza kumchallenge Yoshua, utakuwa mjinga tu. Mungu alikuwa na communicate kulingana na geocentric information. Unajua geocentric eh? Kuna theory mbili za revolution of the earth na sun, unaelewa maana yake? Moja inasema hivi, kinachozunguka ni jua. Ya kwanza walikuwa naamini hivyo. Hicho stationary ni nini? What is stationary? Dunia inaitwa nini? Geocentric, which the earth is stationary, sun is moving hivi. Sawa? Baadaye ndo watu waliokuwa na develop kwenda space wanaona kinacho move ni dunia, jua iko static, wakatengeneza nini? Heliocentric. You are trying to challenge a man ambayo Mungu alikuwa na communicate kwenye level yake ya understanding. Ukutana naye nakwambia, mshikaji, hata mimi sikuwa sielewi, lakini jua sisimama fresh. Mimi nilipigana na nikashinda, ngoma imeisha hiyo. Bwana asifiwe. Kwa hiyo alikuwa anaenda progressive. Kwa akimaliza Yoshua anaingia sehemu zingine. Anaenda anaeleza mmoja baada ya mwingine. Tuko mpaka hapo eh? Yeah. Kwa mwandishi alikuwa makini sana. Kwa hata wewe ukitulia nyumbani ukasoma hatua kwa hatua, ukirudi nyuma ukisoma anachozungumza kwenye kitabu, kwenye Waebrania 1, 2, 3, 4, 5 mpaka 13 utaelewa kabisa. Kwa it was a book full of comparison pia. Ndio maana kwenye Waebrania 1:14 anasema Yesu amefanyika bora kuliko malaika, alivyorithi jina lililo tukufu kuliko lao. Waebrania 7:22 anasema Yesu amekuwa mdhamini wa agano lililo bora. Kwa bora bora imetumika sana. Waebrania 8:6 anasema Yesu amepata huduma iliyo bora zaidi, alivyo mjumbe wa agano lilivyo bora zaidi, lilivyoamriwa kwa ahadi zilizo bora zaidi. Kwa is a comparison thing. Anafananisha hiki na hiki. Waebrania 9:23 anasema lakini mambo ya mbinguni yenyewe yasafishwa kwa dhabihu zilizo bora zaidi. Alikuwa anazungumza dhabihu ya Yesu Kristo ni bora kuliko dhabihu zote zilizokuwa zinatolewa kwenye Agano la Kale. 11:4 ambayo ndio tunasomaga habari za wazee. Kwa imani Habili alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora, unaona, kuliko ya Kaini. Unaona? Waebrania 11:16 anasema lakini sasa waitamani nchi iliyo bora, yaani ya mbinguni. Ya mbinguni maana yake nini? Made heavenly. Divine land.
Sio ya mwilini, sio jengwa kwa mikono ya binadamu. 11:35 anasema hivi, wanawake walipokea wafu wao waliofufuliwa, lakini wengine waliumizwa vibaya hata kuuawa, wasikubali ukombozi ili wapate ufufuo ulio bora zaidi. Kwa waliona ufufuo ulio bora zaidi. Hiyo ni 11. Tutafika huko baadaye. Waebrania 11:40 anasema, kwa kuwa Mungu alikuwa ametangulia kutuwekea sisi kitu kilicho bora, ili wao wazee wasikamilishwe pasipo sisi. Kwa hiyo wale wazee hawakuwa na kitu kikamilifu. Ukamilifu ulitokea pale walioshuhudia kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo na waliofuata baada ya hayo, ikiwa ni pamoja na nani? Na sisi. Sababu sisi we have the revelation, tuna uhalisia kabisa kwamba Kristo died. Kwa hiyo in summary sasa, mwandishi amecompare Yesu na malaika, Yesu na Musa, Yesu na Yoshua, Yesu na Melkizedek, Yesu na makuhani wa Israel, Yesu na wazee wa Israel ambao hawakuwa makuhani, Yesu na sadaka au mambo ya ibada za Wayahudi. It was a comparison. Na katika hizi zote nani alikuwa anaibua kidedea? Yesu. Kwa hiyo ilikuwa nini? Ilikuwa ni Christocentric message. It was revealing Christ. Kwa kitabu cha Waebrania inamfunua Yesu kwa kutumia vitabu vya nini? Vya Agano la Kale. Kwa sababu Musa, malaika walimzungumza sana kwenye Agano la Kale, we understand, waliompa sheria Musa. Tunaelewa Musa alikuwa kwenye Agano la Kale, Yoshua, Melkizedek, makuhani, wazee wa Israel, mambo ya sadaka za yote yalikuwa yanafanyika kwenye nini? Mwanzo mpaka Malaki. Kwa atumia Mwanzo mpaka Malaki kuonyesha who is Christ. Sawa? Sawa. Sasa ndio maana nikatoa na msisitizo huu baada ya kuelewa hivyo kwamba Luka 24 mstari 25 na 27 tumesoma mara nyingi hizi kuonyesha intention ya Agano la Kale ni nini. Vitabu vya Agano la Kale, maandiko, intention yake ni nini? Akawaambia, enyi msiofahamu, wenye mioyo mizito kuamini yote waliosema manabii. Anaongea na Kleopa na rafiki yake waliokuwa naye. Je, haikumpasa Kristo kupata mateso na kuingia katika utukufu wake? Akaanza kutoka Musa na manabii wote, akaeleza mambo yote, mambo yaliyomhusu yeye mwenyewe. Akaeleza katika maandiko yote mambo yote yaliyomhusu yeye mwenyewe. Kwa hata Yesu alikuwa anajua kufanya kama mwandishi wa Waebrania. Alifanyeje? Alicheki Agano la Kale, akasema mambo yote yanayomhusu. Hilo ndio jicho la kusomea Agano la Kale. You read there seeking what? Christ. Basi. Tumeelewa eh? Kwa hata Yesu mwenyewe alipokuwa anasoma alikuwa anajitafuta kwenye Agano la Kale. Nakumbuka pia eh? Nakumbuka kwenye Yohana 5:39. Yeah. He speaks the same thing. Anasema mwachunguza maandiko mkifikiri mtapata uzima kwayo, lakini hamjipate kwangu ili mpate uzima. Na maandiko hayo ndiyo yanayo nishuhudia. Kwa ushuhuda wa maandiko ni Yesu Kristo. Sawa? Kumbuka anaposema maandiko anamaanisha nini? Mwanzo mpaka Malaki. Sawa? Kwa Yesu alifanya hivyo pia. Kwa hiyo ni msisitizo wa kweli sana. Alipokutana na watu wengi baadaye, 24 44 47, 24 44 47, akakutana na wanafunzi wake alipoachana Kleopa na yule mwingine. He spoke the same, akasema mambo yale yale. Kisha akawaambia, hayo ndiyo maneno yangu niliyowaambia nilipokuwa nikali pamoja nanyi. Kwa hiyo Yesu mahubiri aliyokuwa anayahubiri ilikuwa ni habari za kufa kwake. Lakini wanafunzi wake walikuwa hawaelewi. Ndio maana hata walipokufa wengine walienda walipofuka wengine walienda kaburini kuhakikisha. Unahakikishaje wakati nimekuambia mimi Jumatatu sitakuwa Dar es Salaam, alafu unaenda kwa nyumbani kwangu nitafuta? Maana yake nini? Either hukunielewa au hukuniamini. Because hatuwezi kusema wanafunzi walimuelewa Yesu. Sawa? Yes. Ndio maana actually they wanted him to be a political leader. Walimbana mara nyingi maswali ya kisiasa, lakini Yesu alikuwa anayachomoa. Kwa inawezekana walisubiri jamaa atakuja kutia nia siku moja. Kwa hiyo alikuwa na wait sasa, akitia nia tu huyo hapo, mimi nitakuwa mkuu wa wilaya, mimi nitakuwa waziri wa mambo ya nje. Hapo Petro anajiambia hapo, mimi nitakuwa msemaji mkuu wa serikali. Yeah, walikuwa wanajitahidi kurudi kwenye mambo ya kimwili kwa habari ya Yesu Kristo. Ndio maana alikuwa anaambia shetani, rudi nyumba yangu. Alikuwa anamaanisha hivi, unayo nia isiyo ya Mungu ndani yako, na mwanzilishi wa hiyo nia is not God, is the enemy. Kwa anaambia devil, go away. Hauwazi yaliyo ya Mungu. Kwa it was selfish reason. Walitaka Yesu awe political leader. Hiyo rahisi tu kabisa. Sorry. Akasema Kwa hiyo anasema mambo yote aliyokuwa anazungumza, mifano aliyokuwa anaitoa, mafumbo aliyokuwa anayaongea, sijui mpanzi alikwenda kupanda mbegu, sijui mwanamke mmoja alipoteza shilingi, nakumbuka mifano ya Yesu, Mpanzi alitoka kwenda kupanda mbegu. Everything Yesu alikuwa anazungumza kama mifano ilikuwa ni mambo yanayohusu kufa kwake. Sawa? Alikuwa anazungumza habari za kufa kwake, lakini alikuwa anaongea kwa mfano. Sehemu nyingine walikuwa wanauliza wape tafsiri, Yesu anawatafsiria. Mpanzi ni nani? Neno ni lini? Ni nini? Sehemu nyingine anasema ningali na mambo mengi ya kuambia kwenye Yohana, lakini hamuwezi kubeba. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ndio maana Yesu aliongea na mafumbo nao sana. Akaambia haya mambo niliyowaambia ni mambo ambayo yameandikwa kwenye Torati ya Musa, Zaburi na manabii. Mstari wa 15, ndipo akawafunulia akili zao wapate kuelewa maandiko. Hapo ndio wanachanganyaga baba. Wala nafikiri hapa Yesu alikuwa amewekea mikono wapate kuelewa maandiko. Ingekuwa rahisi hivyo, tungekuwa tunabandikana tu mikono, mimi nisingekuwa nahubiri kila siku hapa. Nakuja tu nawafunulia maandiko, pokea ufunuo wa maandiko. Lakini hiyo ilikuwa ni summary ya kazi ambayo Yesu alikuwa anafanya kufundisha. Ni sana kusema aha, sasa naelewa namna ya kusoma Agano la Kale. Yaani kwa mfano, kama ni kufunuliwa maandiko, juzi Messi angekuwa amefunuliwa maandiko. Kwa sababu Messi alinifuata juzi akaniambia, yes, I understand. Kumbe ndio maana. Yaani kumbe nyaraka ni Agano la Kale iliyotafsiriwa. Hapo maana yake amefunuliwa. Ehe. Sasa anaelewa kusoma nini? Maandiko mwanzo mpaka Malaki. Anaweza akasoma kule akasema, mtu akitoa upumba unamwambia hiyo ni pumba. International Pumba Producer, IPP. Anaweza akaona. Kwa nini? Ni kama amefika sehemu anasema, aha, kumbe ndio namna ya kusoma maandiko. Hiyo ndo kufunuliwa. Ndio maana walipokuwa wanatembea na Yesu wakashangaa anapofunua maandiko. Kwa sababu Yesu alikuwa na special way ya kusoma Agano la Kale. Alisomaje? In the light of himself. Yaani alikuwa anasoma kama kitabu kinachomuhusu. Kwa hiyo hapo ilikuwa inanihusu mimi. Huyo nilikuwa namzungumza. Huyo ni mimi. Huyo ni mimi. Huyo ni mimi. Huyo ni mimi. Anasema, ah, si tulikuwa tunajua mambo mengine kabisa. Ah, hey. Oh, kumbe ndo unavyosoma hivyo. Ah, now I understand. Nipe kitabu cha Mwanzo. Hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi. Ah, ni kweli Mungu alikuwa anazungumzia habari za sehemu ya juu na sehemu ya chini? Tuache kwanza. Somo la mbingu na nchi tutalipiga. Wala sasa Mungu aliumba mbingu na nchi, na nchi ilikuwa ukiwa. Kabisa inazungumza habari za tuhusu. Nchi ilikuwa ukiwa. Hapa akasema na iwe nuru. Yohana ametafsiria vizuri sana. Yaani ukisoma Yohana pale unanyamaza, unaona wow, mbingu ni hii, wow, nchi ni hii, wow, nuru ni hii, wow. Yaani unapiga tu wow nyingi. Unajua Yohana jinsi alivyoandika kitabu chake ni tofauti na mitume. Mitume waliandika na injili zao kama historical, eh? Fulani akamzaa fulani, fulani akamzaa fulani, sijui akachukuliwa nini. Lakini yeye aliandika kama exposition of the Old Testament. Mwandishi wa Yohana. So kama umeona, eh? Yohana ameandika unique kutokea Genesis 1. Hapo mwanzo, in the beginning, where is the beginning? Genesis 1. Yohana 1 inaanza kama Mwanzo 1. Sawa? Tuko pamoja, eh? Luka alifanya research, akaokota data, kumbe alizaliwaga hapa. Kwa Yohana hakuandika kitabu cha Yohana like an history book. Aliandika kama revelation of the Old Testament. Ndio maana akasema huyo nuru akaja kwetu tukamuona. Kwa nuru iliyozungumzwa kule ni nini? Tayari Yohana anatupa tafsiri. Anaanza kutafsiria vitu vyoko kwenye Agano la Kale. Sawa? Anasema Yesu aliposema nitalivunja hekalu, maana yake ilikuwa ni habari za kufa kwake. Yohana ndo anatafsiri. Hakuna mitume wengine walio waandishi wengine waliokuwa na tafsiri. Kwa Yohana alikuwa anaenda akimfunua Kristo mpaka akaeleza habari za Roho Mtakatifu, akaanza kueleza habari za maji, akaeleza anatafsiri maji nini, anaenda anahama uzima, mpaka anamaliza kitabu cha Yohana. Ukisoma kwa utulivu ni Agano la Kale revealed, imewekwa wazi. Kitu ambacho Yohana amekifanya. Kitu ambacho Mathayo alikuwa anafanya ilikuwa ni historia.
Kwa pamoja mpaka hapo eh? Kwa anasema akawafunulia akili zao pate, akawaambia ndivyo ilivyoandikwa. Kwa ni kwamba anawapa confirmation. Mambo nilikuwa nawaambia ndo haya. Ndivyo ilivyoandikwa kwamba Kristo atateswa. Imeandikwa wapi? Kwa hiyo ni summary ya Old Testament. Ndivyo ilivyoandikwa kwenye vitabu vya Musa. Musa maana yake nini? Ni Mwanzo, Kutoka, Kumbukumbu la Torati, Mambo ya Lawi, Hesabu. Ni vitano eh? Anasema ndivyo alivyoandikwa. Kwa huko ndani kuna habari za kutosha za kwamba Kristo atakufa, siku ya tatu atafufuka. Yote yako kule. Ndipo akawafunulia Kristo. Okay, atasema kufufuka siku ya tatu. Na mstari wa 47, na kwamba mataifa yote yatahubiriwa kwa jina lake habari za toba na ondoleo la dhambi kuanzia tangu Yerusalemu. So everything, hii ni summary ya mambo ambayo Yesu alifundisha. Shida hivi hii Luka 24 huwa anatamanigi yale aliyofundisha Yesu yote yangeandikwa. Hiyo story aliyokuwa anapiga na Kleopa na yule mwenzake ambao alikuwa anasema wow, na sisi tungekuwa tunaiona. Sawa eh? Challenge ni kwamba haijaandikwa hivyo. Na wao walipiga nini? Summary. Bwana asifiwe. Yeah. Petro wakati baada ya yule mgonjwa kuponywa akafanya the same thing. Kwa Petro maana yake alielewa alichosema Yesu. Akaanza kusoma Agano la Kale akionyesha lengo lake. Mstari wa mlango wa 3:22 hadi 24. Matendo ya Mitume 3:22 hadi 24. Anasema kwa maana Musa kweli, Musa alisema ya kwamba Bwana Mungu wenu atawainulieni nabii. Nabii gani? Unaona kwamba Musa alisema habari za Yesu vizuri eh? Atainulieni nabii katika ndugu zenu kama mimi. Maana yake atoka kwenye uzao wa Israeli. Tunajua Yesu, Bikira Mariamu, umeshaelewa eh? Yes, ndio alichokuwa anazungumza. Yesu katika hali ya mwili wake. Katika ndugu zenu kama mimi, msikieni yeye katika mambo yote atakayoyanena nanyi. Kwa Jesus had the message ambayo Musa anasema akija msikieni yeye. Na itakuwa ya kwamba kila mtu asiyemsikiliza nabii huyo ataangamizwa na kutengwa na watu wake. Kuangamizwa na kutengwa na watu wake maana yake he will never get salvation. Lugha rahisi. Naam, na manabii wote tangu Samueli na wale waliokuja baada yake wote walionena, walihubiri habari za siku hizi. Anasema hivi, kwa kila nabii aliyekuja baada ya Samueli. Tunajua Samueli ndo nabii aliyekuja baada ya Waisraeli, baada ya waamuzi, si ndio? Yaani baada ya kufika Kanani, Yoshua akamaliza muda wake, si ndio? Alipomaliza muda wake Israeli hakuwa na uongozi wowote kwa muda mrefu sana. Alafu wakaanza kutafuta nini? Waamuzi, sawa? Baada ya hao waamuzi akatokea nabii. Nani anaitwa? Wakati wa Eli, Samueli. Kuanzia hapo sasa ikawa ni issue za manabii wafalme, manabii wafalme, wanabii. Kila enzi ya ufalme kulikuwa na nabii. Hao wanabii wote kila mara wanaponena walikuwa wananena habari za Kristo. Ndicho anachosema hapa. Walionena walihubiri habari za siku hizi. Siku sio leo actually. Siku za Yesu kufanya nini? Kufa na kufufuka. Manabii wote. Kwa qualification ya manabii ya Old Testament ni nini? Ability to prophesy about Jesus Christ. Tumeona mpaka hapo eh? Yeah. Kwa ndicho ambacho alikuwa anafanya ndugu wa Waebrania. Sasa Waebrania tunaifanyaje? Tururu, tu, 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 tu. Tu, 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 tu. Muda umeisha eh? Eh? Yenyewe anafurahisha. Sasa hebu tuangalie kidogo kwenye Waebrania. Kwa haraka tu tutapita kwa sababu tumeshafanya kwenye social media, kuna PDF naweza ukafuatilia. Anza kusema Waebrania 1 mstari wa kwanza. Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu kwa namna katika manabii na kwa sehemu nyingi na kwa namna nyingi. Walisema nini kwenye manabii? Nauliza kama tumeelewa tulipotoka. Manabii waliambiwa nini au walisema nini kwa wazee? Walizungumza habari za nani? Za Kristo. Kwa namna nyingi na kwa njia nyingi, sehemu nyingi na kwa namna nyingi. Kwenye Kiingereza wanasema hivi, at sundry times and diverse manners Maana yake kulikuwa na namna mbalimbali, diverse manner, sio namna moja. Kwa hiyo huwezi kukuta namna moja tukasema Kristo ameelezewa hivi. Ni kila namna tunaitafsiri sisi, kila namna. Sawa? Yeah. Anasema na our fathers. Kwenye mbili anasema hivi, mwisho wa siku hizi. Nimewambia maana ya mwisho wa siku hizi. Alikuwa hamaanishi the end of the world kama wengi wanavyofikiria. Is talking about the last era. Era ya mwisho ambayo Kristo amekuja kumreveal Mungu mazima, ambayo haikuwahi kuwa revealed hivyo as a complete revelation. Ilikuwa ni portion of truth. Kila nabii alikuwa anasema kwa sehemu yake. Sawa? Ndio anasema mwisho wa siku hizi amesema na sisi katika mwana M kubwa, which is Christ, aliyemweka kwa mrithi wa yote, tena kwa yeye aliufanya ulimwengu. Anasema he made everything in Christ. Huu ulimwengu unaozungumziwa hapa nitakuelezea huko mbele. Bwana asifiwe. Kwa Jesus is a full revelation of God, or the revelation of God through Jesus Christ. Ndicho anachomaanisha hapa kwenye 1 na 2. Sawa? Si mnakumbuka vizuri hiyo eh? Kwenye Waebrania hiyo tunaiona kwenye Yohana pia. Yohana 1:14. Naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukaona utukufu wake, utukufu kama mwana. Unaona pale mwana eh? Pekee atokaye kwa nani? Baba, amejaa neema na kweli. Kwa amekuja ku reveal everything Father has. Yohana 1:18 tumesoma mara nyingi hii hapa. Yohana 1:18, hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote. Tumekubali sasa kwamba Musa hakuwahi kumwona Mungu? Aliongea na nani? Malaika. Hakuwahi kumwona Mungu na hakuwa na ufunuo kamili wa Mungu, just a portion, kama moja inavyosema kule. Hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote. Mungu mwana pekee aliye katika kifua cha Baba ndiye aliyemfunua. Kuwa katika kifua maana yake nini? The one who represent, au ambao ukimuona ndo maana ya kifua mbele. Maana kusema hivi kuna lugha tunatumia kutangulia, kifua, kifua mbele. Maana kusikia kifua mbele. Kifua mbele maana yake nini? Anayetangulia, aliyeko mbele. Sawa? Ni kama tukisema hivi hivi kwenye kampuni reception inaweza kaeleza hali ya kampuni kweli? Somehow, not always. Lakini Yesu ndo reception. Ukimuona unapata maelezo halisi. Kwa maswali yote unaulizia wapi? Reception. Hapa mna vitanda? Hey. Hapa mnapika nini? Hey. Hapa unapata everything. So everything about God has been presented by Christ. Ndio maana ya kuwa kwenye kifua cha Baba. Sawa? Kwa hiyo Yesu ni kifua cha Baba. Ndio hiyo tunasema he is a complete revelation of who Father is. Mstari wa 3 anasema yeye kwa kuwa ni mng'ao wa utukufu. Kwa anazidi kugongea mstari aliyosema juu. Yeye ni mng'ao wa utukufu wake na chapa ya nafsi yake. Hizo lugha zote mbili ni kusema huyu ndiye mwenye namna ya kuniwakilisha na kunisemea. Ndicho anachomaanisha pale. Ni mng'ao wa utukufu wake na chapa ya nafsi yake, akavichukua vyote kwa amri ya uwezo wake, akiisha kufanya utakaso wa dhambi, aliketi mkono wa kuume wa ukuu huko juu. Kwa actually Yesu amefanya total representation of God alipofufuka. Ndio maana anasema baada ya kufanya nini? Utakaso wa dhambi. Ndio maana habari za Yesu kuzaliwa upya, kuzaliwa kama mwana imetokea baada ya Yesu kufa na kufufuka. Taelezea huko mbele. Kwa hiyo mambo ambayo Yohana aliandika kwa habari ya Yesu kabla hajafa alikuwa anazungumza kama utabiri. Kwa alipokuwa anasema yeye ni kifua, yeye hiyo 1:18 anasemaje? Hakuna mtu yeyote aliyemuona Baba isipokuwa mwana aliyetoka kwenye kifua cha Baba. Hiyo ndiye aliyemfunua. Kwa ufunuo wa Mungu unapatikana baada ya ufufuo wa Yesu Kristo. Lakini waandishi wa vitabu hivi vya Mathayo, Marko, Luka, Yohana walikuwa wanaandika habari za Yesu na utimilifu wa kazi yake kama imetokea kabla haijatokea. Sio kama umeelewa eh? Tunaona Yesu akizungumza aniaminie mimi. Ngoja nikwambie, kumwamini Yesu kabla hajafa haikupi uzima wa milele. Sawa? Kwa sababu imani yetu imejikita wapi? Kwamba alikufa na kufufuka, na kwa ajili hiyo tumepata msamaha wa dhambi na kuhesabiwa haki na Mungu, si ndio? Bila mauti yake it is nothing. Kwa hiyo it was a prophecy. Kwa prophecy haikuishia tu kwenye vitabu vya Agano la Kale, hata kwenye Synoptic Gospels, Mwanzo, Mathayo mpaka Yohana kuna prophecies. Na usiogope kwa sababu prophecy inaweza kuzungumzwa kama present tense. Sawa? Sawa? Nakumbuka nani eh?
Daudi, eh? Yeah. Wanasema wananizua mikono yangu, mavazi yangu wanayapigia kura. Right now, but the future upo. Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? You are talking like that wakati ndo kwanza unapiga gitaa, unapiga vesi pale. Unapiga nini? Zeze, sorry, violin, si violin, zeze. Kwa hiyo anaongea namna hiyo, inabidi tuje hapo mbele. Anaongea namna hiyo, niwaambia mnawatesa wanaokuja mkifanya hivyo. Kwa hiyo Daudi anaongea wakati anapiga zeze like something is happening to me but in the future. Sawa? Not himself particularly, but Jesus. Hello. Kwa anasema Eloi Eloi lama sabaktani. Unaambia nani anakupiga Musa? Nani? Daudi. Anasema unajua bwana roho akipanda kuna mambo nayasemaga, andikeni tu haya mashairi. Tawasaidia tu watu baadaye. Unaona? Anasema umeniambia mimi leo nimekuzaa. Nani anasema maneno hayo? Daudi. Daudi umezaliwa lini? Mpaka anasema mimi leo nimekuzaa. Leo, leo. Daudi una miaka 55, anasema mimi leo nimekuzaa. Are you out of your mind? Kwa waliyasema mambo wasiyojua, lakini they present. Sawa eh? Kwa unabii ulikuwa unatamkwa in the present tense, lakini future. Sawa. Kwa hata kwenye matendo ya kwenye Mathayo, Marko, Luka, Yohana kuna namna ulikuwa unasemwa uhakika wa, kwa mfano, hakukuwa na ujazo wa Roho Mtakatifu Yesu akiwa kwenye mwili wake. Biblia inasema kwa sababu Yohana anaandika hivi, kwa sababu Yesu alikuwa hajatukuzwa bado. Kutukuzwa ni matokeo ya nini? Kufufuka. Sawa. Kwa you talk like the present but you mean the future. Umeelewa ninachomaanisha? Yeah. Kwa hata Yohana alifanya hivyo. Kwa aliketi mkono wa kuume. Baada kwa kuketi mkono wa kuume ndo anazungumza kutukuzwa, kupewa nafasi. Hapo sasa tushasoma hii. Mimi na Baba tu mmoja, anayenichukia mimi anamchukia Baba. Anamwambia Filipo tuonyesha Baba yatosha, anamwambia ukiniona mimi muona Baba. Ndicho ambacho alikuwa anaonyesha. Bwana asifiwe. Kwa alikuwa anaonyesha kwamba I am the sole expression of the Father. Hakuna mtu mwingine anayeweza kumuona Baba isipokuwa kupitia mimi. Bwana asifiwe. Mlango wa 4 anasema hivi, amefanyika bora kupita malaika. Hapa ndo comparison ilipoanzia. Kwa kuna kitu mwandishi ana dismantle kwenye akili za watu. Anasema amefanyika bora kupita malaika. Kwa nini? Kwa kadri alilorithi jina lilivyo tukufu lao. Amerithi wapi hilo jina? Alipofufuka, alipozaliwa. Ataeleza huku mbele. Kwa maana alimwambia malaika yupi wakati wote, ndiwe mwanangu. Waenda kwenye Zaburi eh? Ndiwe mwanangu, mimi leo nimekuzaa. Mimi nitakuwa kwake baba, naye atakuwa kwake mwana. Alikoti Zaburi ya 2 mstari wa 7. Kitu ambacho pia kinapatikana Matendo ya Mitume 13 mstari wa 33, ambacho alikoti nani? Paulo wakati anatoa mashtaka, anajibu mashtaka yake. Umeona hizo eh? Yeah. So that's powerful. I'm going deeper, man. Deeper to reveal Christ. Kwa hiyo Yesu anaposema mimi leo nimekuzaa, lazima tujue Yesu alizaliwaje. Kwa sababu jinsi Yesu alivyozaliwa ndivyo inavyoonyesha jinsi muamini anavyozaliwa. Unaposema I am born again, born from where? And na uko hapa. Umezaliwaje mara ya pili? Ndio lazima swali alilouliza Nikodemo sio la kitoto. Na Nikodemo alikuwa anauliza wakati Yesu hajafa. Vipi wewe? Ingekuwa ndio ungeulizaje? Yaani mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuingia katika ufalme wa Mungu. Naambia da, ndugu yangu, unarudi kwenye mwilini sasa. Kwa mimi itabidi mtu arudi kwenye tumbo la mama yake alafu azaliwe upya. Kwa hiyo alitakiwa kujibiwa na mambo ambayo nitakujibu hapa, sawa? Yeah. Kwa hiyo unaposema I am born again from where? Yaani siku ile niliitwa mbele nikaongozwa sala ya toba. Nimeokoka mimi, nimeongozwa sala ya toba. Kuongozwa sala ya toba haikuokoi. Kwa hayo ni maneno tu ya kupangiliwa, lakini inawezekana unachokisema you don't believe at all. Kwa sala ya toba sio kigezo cha wokovu. Sawa? Anyi hamjawahi kuitwa sala ya toba mbele mkaokoka. Tena mara nyingi wewe umeokoka You are born again, again and again. Anasema kwenye Matendo ya Mitume 13 mstari wa 30 anasema ya kwamba Mungu aliwatimizia watoto ahadi hiyo. Watoto wa nini? Wale wazee walioambiwa. Watoto wa kina nani? Daudi. Wakina Daudi ndio wamesema mimi leo nimekuzaa. Kwa hiyo ahadi ya kuzaliwa aliwatimizia watoto wakati gani? Anasema kwa kumfufua Yesu. Kwa hiyo kuzaliwa kwa Yesu nazungumziwa hapa ni ipi? Sio kutoka kwenye tumbo la Mariamu, kutoka kwenye tumbo la nchi. Solved. Kwa sababu amezaliwa kwa nini? Kwa kumfufua. Ndio maana bila ufufuo hamna kiumbe kipya. You cannot be born again without the death of Jesus. Sawa? Kwa kumfufua Yesu, kama ilivyoandikwa katika Zaburi ya pili, wewe ndiye mwanangu, mimi leo nimekuzaa. Mimi ni ipi? Leo ni ipi nazungumzia pale? Third day. Siku ya tatu ya nini? Ya ufufuo. Ndio siku hiyo anasema wewe ni mwanangu, mimi leo nimekuzaa. Kumbuka amesema hivi, alipomaliza nini? Masuala ya nini? Utakaso. Maana yake alipotoa sacrifice ya dhambi za ulimwengu. Tazama mwana-kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Baada ya hapo Yesu kufufuka, kila mtu alikuwa na access ya kuwa mwana wa Mungu kwa mfano wa Yesu Kristo. Sawa? Kwa uwana is not, sio hapa, is not about Mary. Mary yani haonekani kabisa hapa. Sawa? Kwa namna Mungu anavyozaa ni kwa njia ya ufufuo. Naomba ushike hiyo. Kwa Yesu akiwa kwenye incarnation form, yani akiwa katika mwili wake duniani, sawa? Hapo bado haja qualify kuitwa mwana wa Mungu. Sawa? Kwa alikirimiwa jina lipitalo majina yote baada ya ufufuo. Jina maana yake sio kuitwa Yesu. Sorry. Jina maana yake nini? Position, hadhi, influence, authority. Hello. Ndio maana alipofufuka akasema hivi, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. He can only say that alipofufuka. Kwamba sasa mbingu na dunia zinaweza kukaa pamoja. Nitakuelezea maana yake, maana kwa nataka kujua mbingu na dunia. Maana yake humanity and divinity can meet together. I have that power to bring humanity and divinity pamoja. Yaani Mungu sasa anaweza kukaa ndani ya mtu. I have made it possible kwa sababu nimefanya nini? Utakaso wa dhambi. Nimeshaondoa kiambaza. Now God can stay in people forever. Ndio alichokuwa anakijenga. Alipokusema anasema ninaenda kuandalia makao. Achana na watu wanaosema Yesu anajenga nyumba sasa hivi na kila anapotoa zaka anaongeza mlango. Anajenga mansion. He was talking about him dying and build the house for God. What is the house for God? Us. Hiyo ndo maana ya ufufuo mzee. Paulo anasema pasipo ufufuo mwanangu, injili yetu ni bure.
Kuna siku nani Pastor Yosia alikuja hapa, lile swali lilikuwa pending. Sasa na mimi nilikuwa najaribu kulifikiria, sijapata jibu, kwamba tunapokusanyika hapa ni kwamba kila mmoja anakuja na roho yake na roho yake na roho yake, and then tukikaa hapa ni kwamba wanakutana wote kwa pamoja au inakuwaje? Yani kwamba Roho Mtakatifu anajigawanya au yani ndio hivyo.
Yaani hapo sasa ndo umewaza kimwili. Kwa sababu roho haina body, haina physical morphology.
I know, but yeah, sure.
Yeah.
So
Unajua maana anakaa ndani yetu kwa njia ya Roho Mtakatifu. Maana yake nini? Unamuona Messi? Unamuona Messi? No, humuoni. Hii ni mwili wake. Nini maana ya kusema Mungu ni roho? Eh? Yaani hata upepo kidogo you can feel it. Yeah. Upepo wenyewe umuoni. Mpaka uone imebeba vitu, unaona kama inazunguka hivi kwa sababu imebeba nini? Vitu. But it actually mean you cannot see it. Sawa. Kwa hiyo tunaposema ngoja kwa mfano, huku mbele nitaelezea pia. Maana ya mwili wa Kristo maana yake nini? Mimi mwili wa Kristo, si ndio eh? Sisi mwili wa Kristo. Kwa Mungu anaposema mwili wangu, maskani yangu, he is talking about individual person and individual church. A whole church, sorry niseme vizuri. Mtu mmoja na kundi la watu, wote ni nyumba ya Mungu. Sasa swala la kujigawa I don't understand Mungu anajigawaje. What I know is yuko ndani yangu, yuko ndani yako. It has been made possible because he is a spirit. Sawa, eh? By Jesus Christ. Kwa hiyo useme sasa mimi nikikaa na Mungu, nani atakuwa ndani ya yule? Ona. Kwa hiyo tukutana tunamleta Mungu pamoja. No, no, no. Mungu anajiona hapa he is in the one body at World Church. Ndio maana mwandishi wa Amplified Version ya Corinthians ambapo sema hamjui ya kwamba ninyi ni hekalu la Mungu. Anasema hivi, don't you know you the whole church at Corinth and individual believers. Umeona anachosema eh? Soma Amplified hiyo. The whole church at Corinth and individual believers. Kwa hiyo don't put your mind into limitation. Don't let your mind limit it. The whole church at Corinth, local church ni body of Christ. Individual believer ni body of Christ. God dwells in individual believer. God dwells in us. Tumeelewa mpaka hapo? Yeah. Kwa hiyo usifikiri like, kwa hiyo sasa mimi nakuwa na kasehemu ka Mungu. No, no, no. You have the fullness of Godhead in you. Fullness. Fullness. Sasa sawa. Kauliza about mtu mmoja kuwa na Holy Spirit na mtu. Okay, Holy Spirit ni nini? Holy Spirit ni nini? Mtu anapataje Roho Mtakatifu? Akiamini. Okay. Kinacho endorse ya kwamba wewe ni mwana wa Mungu ni nini? Ni Roho aliyeko ndani. Roho aliyeko ndani yako maana yake indwelling of God in you. Yaani Mungu anaishi ndani yako, ndio maana yake. You can only get that if you believe. Sawa eh? You believe what? You believe from where? Unaamini Mungu anakaa ndani yako kutokea wapi? Nimetoka tu kusoma hapa. Kwa kazi aliyofanya nini? Yesu Kristo. He made it possible God to stay in him. Sikustahili, ndio maana ibidi mwingine afe. Aondoe kile ambacho kilikuwa ni kiambaza. Sawa? Now God can live in a person. Sawa? Number one, kinachowasumbua watu ni I want that feeling. Sawa? Kama Roho Mtakatifu yuko ndani yangu, I'm not feeling it. Ndio maana sasa wengine inabidi wafundishwe mpaka wajihisi wanatetemeka na I have the spirit now. Umeelewa eh? Anaweza akaja akakugusa ukaanza kutetemeka. Ndio maana wengi hawaneni kwa lugha kwa sababu wanafikiri ni kwamba Roho anakushika, anakufungua mdomo, alafu anakufanya hivi. Which is actually you have a language inside you. Umeona eh? Sasa mtu ambaye hana Roho Mtakatifu ni yule ambaye hamwamini Yesu Kristo. In which term? Sio kwamba historical figure, kwamba alikufa na kufufuka na ametengeneza mazingira ya Mungu kukaa ndani yangu. Ndio maana ya uzima wa milele. Sawa eh? Kwa kufa na Yesu Kristo tumepokea uzima wa milele. Uzima wa milele maana yake nini? Life of God is in you. Yaani God is dwelling in you. Ndio makao yaliyotengeneza. Inatokana tu na kuamini ya kwamba Kristo alikufa kwa ajili yangu ili nipate nafasi ya kupatanishwa na Mungu. The problem is tunapofikiri uzima wa milele tunafikiri kutokufa katika mwili. No. Kumbuka Adamu na Hawa hawakufa katika mwili walipoambiwa na Shetani. Wangapi wanajua Mungu anakaa ndani yao? Unasikiaje yani? Okay. Wewe ni mwanamke? Do you feel it? You feel like you are human? How? Tumekaribishwa. There is no, huwezi ukafeel kwamba now I'm feeling like I am a woman. Hapo nasikia hapa mimi mwanamke. Au I feel like I'm, ukiamka asubuhi uanze kusema hivi mimi mwanamke kweli? Yaani tayari it is settled. Sawa eh? You don't ask twice. Yaani ukiamka tu kuna mambo unaanza kufanya. Ukienda kwenye wardrobe kuna nguo utagusa. Si ndio? Si kama unaelewa eh? Kinachowasumbua watu wengi sana ni kitu kikiitwa holy. Kuna perception inakuwepo. What is holy by the way? Holy maana yake nini? Holy means to set apart. Sawa? That's the first meaning ya holiness.
Holy, set apart, unique. Kingine ambacho kinawasumbua watu ni wanahisi Roho Mtakatifu ni mwoga. Ukikosea anatafuta mlango wa kutokea. Hata Yesu alikuwa anamsumbua kwa habari ya watu waliokuwa wanaonekana wenye dhambi. Unamwona mwanamke mzinzi amemsogelea Yesu, watu wenye definition yao ya holiness, angejua huyu mwanamke asingefanya nini? Angejua. Maana yake alitegemea akisogelea Yesu asema, ah! Sikiliza, God is holy and is able to make holy. Hiyo ndo ability yake. Not God is holy and he's afraid. Ngoja nikwambie, kuna tofauti ya mtu ambaye nyumba ikichafuka anaenda anatafuta nyumba nyingine ya kupanga. Mtu ambaye nyumba ikichafuka anatafuta nyumba nyingine ya kupanga ana shida gani? Okay, you have bought a house. Nyoka akaingia, umehama, ujenga nyingine. Ukanunua chura akaingia, ukahama, ukaenda kununua nyingine. God is not that weak. Actually, amespecialize kwenye cleansing. Ndio maana naambiaga watu ambao wanatubu kabla hawajamuomba Mungu wana makosa mawili. Kwanza, wanaamini Mungu anaogopa uchafu. Ni sawa na kuoga, kunawa ili uingie bafuni. Sawa. Namba mbili, wakati unatubu nani anajibu maombi ya toba? Kwa ni mentality tu ambayo is not scriptural. Hakuna mtu ambaye anakuwa mtakatifu ili Roho Mtakatifu aje. Actually, anakuwa mtakatifu kwa sababu ana Roho Mtakatifu. You understand what I mean? Yaani umekula kitakasio ndio kitakacho kutakasa. The soap is not afraid of death. Kwa sababu that's its business. Ndio maana tunawaambia watu wasibadilike waje kwa Yesu. Ndio maana nilimsikia kijana mmoja akanishtua sana. Just my uncle, mtoto wa miaka 6. Concept alizochukua za habari ya utakatifu na wokovu ni you have to be clean to go there. Actually, when you go there you cannot really become clean. Kwa hiyo akamwambia dadake akasema nataka niokoke. Akamwambia dada, wewe mtoto huyo, kwa nini kwanza usile maisha? Mtoto wa miaka 6. Sawa? Ule maisha, kwa sababu anajua kuokoka maana yake nini? You have to ni do's and don'ts. You go there, kuna vitu huwezi kufanya tena. Lakini anasema kwa nini kwanza usile maisha? Kula maisha kwa maana ya mtoto maana yake nini? Lazima kuna kitu kibaya ambacho mtoto anajua baada ya kula maisha. Kwa nini kwanza usile maisha, alafu ukifika muda unaanza kuzeeka ndio unaenda kufanya nini? Kuokoka. Hiyo ndio concept ambayo hata nchi za wenzetu zimewatesa. Wazee wako makanisani, vijana wako mtaani. They don't want anything about God. Kwa nini? Kwa sababu we think kuwa na Mungu ni do's and don'ts, not about believing. Kwa sababu what changes a man's heart is the presence of God. Sawa? Sijui kama umeelewa eh? Lakini if you preach it wrong, watu wanakuwa na mentality kama yule mtoto. Yule mtoto nilifanya kazi ya kuadjust mentality yake juu ya Mungu. Nikampa kitabu cha Moyo wa Baba. Wonderful enough, anapenda vitabu vya Kiingereza. Kwa hiyo sasa changamoto ikaanzia hapo. Tuanze kutafsiri bwana. Mmeona shida inavyokuwepo eh? Sasa huyo mtoto kuokoka, kwanza hata akija kuokoka hataokoka kweli. Kwa sababu atafikiri kuokoka ni kuacha kunywa pombe. Mmesikia? Atafikiri kuokoka ni kuacha uzinzi. Kwa hiyo akiacha mambo haya yote anamwambia Mungu nastahili. Sasa nipe nafasi kwenye mbingu. Si unachosema eh? Kumbe kwa hiyo Jesus is not in the equation kabisa. It is about me. Si kama umeelewa eh? Umeona mentality inavyotengenezwa na wrong preaching about salvation. Because salvation stays around. Nasemaga wokovu kamili unapatikana maeneo ya makaburini. So Jesus came, died for our sin, rose again, and now he lives in us. From there we have eternal life. Paulo Yohana anawaandikia, anasema hivi, nawaandikia ili mjue kwamba mnao uzima wa milele ninyi mnaomwamini mwana wa Mungu. Sawa? Kwa the evidence ni matokeo ya kufa na kufa kwake. We miss that. We are not preaching the gospel. We are preaching religion. Or we are preaching other things.
Kwa hiyo mtu akiona tu na miaka 15 sijawahi kutembea na mkaka yeyote au mdada yeyote, kwa sababu wengi dhambi zao ni uzinzi, sawa? Categorically. Akiona hajawahi anasema I am born again, I know. I am pure. Unaona eh? Unaona eh? Alichokifanya ni kitu kizuri, sawa? It is good to asema hivi kufanya ni ABC mnasemaga avoid abstaining. Yeah. It is good to abstain from sex if you are not married. Sawa eh? It's not a qualification of holiness. Sawa eh? Sawa. Ndio maana not every good person inherit the kingdom of God. Kwa sababu it is not by merits. It's not by what you do. It is by what he has done. Kwa tusidharau kazi ya msalaba kwa sababu umejitahidi kutozini lakini unapiga porojo. Unasengenya. You categorically categorize the sin. Eh? Yeah. They are good judges. By the way, unajua watu wengine wanakumind ukitenda dhambi ambazo wao hawazitendi basi. Ila hizo za kwao special. Kwa hiyo wao wanasengenya fresh. Wewe ukizini ngoma inogile. Wanafikiri Mungu ana sinometer, ana sin balance, sio beam balance, sin balance. Yeah, hii hapa imemzidi Yesu kidogo. Hii hapa sasa ndio ile dhambi ambayo ni dhambi ya mauti. Taking scripture out of context. Kwa what I say is hivi kwa tunatoka wapi? Maana tumeenda mbali sana. Maswali, ndio maana sipendagi maswali wakati nafundisha, niulizwe mwishoni. Hii ni chapter nyingine kabisa, tumeenda mbali. Sawa, kwa hiyo actually swala la Roho Mtakatifu I have muda wa kufundisha kwa undani. Kwa sababu is misconception. Sababu actually hata anaposema habari za Roho Mtakatifu anasema atakuja kunishuhudia, wala atasema yaliyo yake. Kwa Roho Mtakatifu himself is not the topic. Jesus is the topic. Jesus is the topic. Holy Spirit is not the topic. Sasa what is Holy Spirit? Which is not the topic. Ata testify about Jesus. Maana he is not the testimony. Hello. The testimony of the Bible is not Holy Spirit. The testimony of the Bible is Jesus. Kwa anasema atanishuhudia. Hello. Hello. Kwa anasema topic ya leo Roho Mtakatifu. Unamjua Roho Mtakatifu wewe? Bwana asifiwe. Kwa hiyo tutaenda huko tutazicheki vizuri vizuri sana. Kwa hiyo hilo swali lako nimejibu kwa uchache, lakini swali zito kweli. Swali zito kweli. Kwa sababu Yohana amechambua na kuna vitu amereplace na neno Roho Mtakatifu. Tutaona tu. Sawa eh? Maana watu wengine wanasema hivi, unajua bwana Yesu Mungu bwana yuko kwenye sehemu tatu. Kwenye Agano la Kale ni kama baba. In fact kwenye Agano la Kale hamna hata baba. Katajwa mara kadhaa sana na Musa ndiye alikuwa amesema yeye ni baba yetu, si ni watoto wake. Wengine wote walikuwa wanaamini God. Anasema kwa hiyo kule amejifunua kama baba. Is that true? Alafu hapo kwenye Mathayo mpaka Yohana amejifunua kama mwana. Alafu hapo amejifunua kama Roho Mtakatifu. We! Kwa sisi tuna ufunuo wa Baba kama Roho Mtakatifu. Tuache hiyo topic. Sababu siku nikianza kufundisha kuna mawe inabidi na nyie mtafute kwanza nipige nayo. So there are so many misconceptions about Holy Spirit. Na imetengeneza pia division. But tumejua namna ya kusoma. Stay in scripture. Usitumie kichoko kichwani mwako. Maandiko yanatafsiri nini? Maandiko. Sawa? Umeelewa mpaka hapo? Yeah. Kwa hiyo kuna kweli kuu sana ambazo zinapotea pale ambapo unaanza kunyofoa maandiko. Unaanza kunyofoa maandiko. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anafikiri ni mshikaji fulani muoga sana. Muoga sana. The presence of God is by Jesus Christ. Sawa. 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 Yeah. Shida ni kwamba inasumbua watu wengi, wanafikiri uwepo wa Mungu unakuwa hapa unapoimba wimbo fulani. Messi akianza kupanga sauti hapa, ukisikia kutetemeka ndio uwepo wa Mungu sasa unashuka. I will teach about the presence of God siku moja.
In details. Sawa eh? Wangapi wanajua hao ni mahekalu? Kazi ya hekalu ni nini? It is a place where God stays, dwells. Sio kustay kulala. Maana ukistay anafikiri ni kulala. Na. Sawa eh? Yeah. Ndio maana Yesu ametumia neno in my Father's house there are mansion. He's talking about I'm going to build somewhere where God can continue to work. Tunasomaga pale kwenye nafikiri ni Yohana 14:12 anasema yeye aniaminie mimi kazi nizifanyazo atazifanya na kubwa kuliko hizo, maana naenda kwa Baba. Unajua Yesu alikuwa anamaanisha nini? Alikuwa hamaanisha kwamba Yesu akiondoka Wakristo watafanya miujiza mikubwa sana kuliko aliyokuwa anayafanya. Hiyo ni kutafsiri kichwani mwako. Ila chini anasema pale maana naenda kwa Baba. This means he was talking about him dying. Sawa? Kwamba when he dies he'll be back. Be back where? In a believer. Doing what? Continue to do what he used to do. This time more than that. Kwa nini? He's not no longer limited. Sawa? Na anasema ni heri mimi niondoke. Kuondoka wakati huu alikuwa anamaanisha now I can stay in many people. Hiyo ndo maana ya kufanya kazi nyingi zaidi, kubwa kuliko hizi, kwa sababu alikuwa tu Yerusalemu. Sasa hivi yuko Marekani, miaka 2000 iliyopita bado anaishi, lakini wonderful enough anaishi ndani yako. Don't miss that. Je, hiyo sio kazi kubwa zaidi? Kwamba he was a single guy in Jerusalem. Now baada ya kufufuka he working, yani yuko ndani yako, ndani yangu. Yani ukikaa kwako yuko. Sasa wengine wanasema ukiwaambia Wakristo hivyo watakuwa hawaji kanisani. Hawa Wakristo watakuwa hawajui Biblia. Sababu msiache kukusanyika kama ilivyo desturi ya wengine. Tunapokusanyika tunajengana. Tunapojengana tunashiriki na karama za Roho. Unasikia na maswali kama haya, unaelewa, I didn't understand that. Unapata muda wa kunena kwa lugha na wenzako. Tunapata communion of the body. Bwana asifiwe. Yeah, kwa mtu anasema mimi ngoja nisome Biblia tu nyumbani kwangu. Unajua mimi Yesu naye huku ndani. Kuna mimi nasoma nyumbani, mimi ndatasaidia. Yaani huyo Yesu humjui. Utakuwa hujafundishwa vizuri. Tusimame.